إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله جل جلاله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. أما بعد، kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alitujalia kwa tuko hai na tuko na afya katika wakati kama huu wa Jumaa, siku ambayo kwamba ni sikukuu ya Waislamu katika wiki, na vile vile kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya maisha mazuri ya hapa duniani na kesho akhira ni katika kufata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali kwa yale mambo ambayo kwamba Allah ameyakataza. Katika maudhui ya leo tutazungumzia KUMUADHIMISHA Allah subhanahu wa ta'ala, muadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni wajib kwa viumbe wake KUMUADHIMISHA Allah subhanahu wa ta'ala. Nimetangulia kusoma aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, ifateni njia hiyo, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msivifate vijinjia ambapo kwamba mtatofautiana katika njia yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, jambo hilo mmewasiwa nyinyi huenda kwa muogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema hii ndiyo njia yangu, njia ambayo kwamba ni njia ya Uislamu, njia ambayo kwamba haina kupindapinda, bali ni njia ambayo kwamba iliyonyooka. Allah anatuamrisha sisi, na amri inahitaji katika kuitekeleza amri kama hii, kwani amri kitoka kwa mkubwa ama mazungumzo kitoka kwa mkubwa ama amri kitoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo, basi jambo hilo ni wajibu. Anatuelekeza njia hiyo, basi tuifate, na njia yenyewe ni njia ya Uislamu, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika Dini ya kweli mbele ya Allah ni dini ya Kiislamu, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala sema, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yeyote yule ambaye kwamba atakayefuata usiokuwa Uislamu hatakubaliwa katika jambo hilo, na yeye kwa akhera atakuwa ni mwenye kupata hasara. Kwa katika njia hii ni njia ya Uislamu, na Uislamu maana yake al-istislamu billahi bit-tauhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wa bara'atu min ash-shirki wa ahli. Uislamu, al-istislamu billahi bit-tauhid ni kujisalimisha kwa Allah katika mambo yako yote unayofanya katika tauhid, katika kumpokesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa niabudu mimi. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah wala msimshirikishe na kitu chochote. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha fajtanibu at-taghut. Allah anasema katika maneno yake, hakika tulitimiliza katika kila umma wamwabudu Allah na jiweke mbali kwa ibada isiyokuwa Allah, yani at-taghut. Hii ndio Uislamu, na kunyenyekea katika mipaka ya Allah, wa bara'atu minashirki wa ahli, na kujiweka mbali na ushirikina na watu wake. Kwa hiyo hii ndio njia ambayo kwamba katika hii haya inakusudiwa. Hili ni jambo ambalo kwamba Allah ametuhusia katika aya nyingine ambayo kwamba kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweka wazi katika aya hii, katika njia hii ambayo kwamba ni njia ya Uislamu, njia ya kunyenyekesha mbele ya Allah katika mambo yote ambayo kwamba yaliyoamrishwa, katika swala, katika kufunga, katika kuunganisha udugu. Vyote hivi ni mambo ambayo kwamba ndio katika njia ya Uislamu, na yote yale ambayo kwamba tumekatazwa tuikana tujiepushe, na ndiyo Uislamu na ni njia ambayo kwamba ndiyo sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, qul, sema ewe Muhammad, ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, njooni nikusomeeni katika yale mambo ambayo kwamba aliyokuharamishieni Mola wenu, alla tushriku bihi shay'a, msimshirikishe na Allah na kitu chochote. Hii ni amri ya kwanza, kutomshirikisha Allah na kitu chochote. Kwani mtu kubaliwa amali, matendo yake lazima katika matendo yale yawe yenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kaendelea, wa bilwalidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Hali mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafungamanisha, kumpwekesha Allah kisha akawafunganisha na kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwani mimi na wewe na wale ambao kwamba wako nje ambao wanasikiliza, wazazi wana haki kubwa juu yetu, pasi na wao sisi tusingepatikana. Awe mzazi yule, awe ni kafiri, awe atakavyokuwa, lakini unaambiwa umfanyie wema wazazi, umfanyie wema mzazi kama yule ama wazazi kama wale, uwafanyie wema. Wabilwalidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, akaendelea kusema, wala taqtulu auladakum min imlaq, asema msiwaue watoto wenu kwa kuogopea umaskini. Nahnu narzukukum wa iyyahum, sisi tunawaruzukuni nyinyi na wao.
Na mara nyingi katika sehemu, katika mujtama ama katika mazingira ambayo tuko nayo, watu wakaenda kufanya mambo mengi ambayo kwamba wanazuia kupatikana kwa watoto. Wengine wakadunga sindano, wengine wakameza teme. Lakini hii njia hii sio njia ambayo kwamba imenyooka, si katika njia ya Uislamu. Allah anatukataza katika jambo hilo. Kwa hiyo Allah anasema sisi tunakuruzukuni nyinyi na wao watoto. Allah akaendelea kusema wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, msikaribie uchafu, katika uchafu ambao kwamba uko wazi na uchafu ambao kwamba uliojificha, uzinifu, ulevi, kamari, kucheza riba. Asema mambo kama hayo msiyakaribie, na ndiyo njia ambayo kwamba njia ya sawa. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Kisha Allah anasema msiue nafsi isipokuwa ile ambayo kwamba Allah ameiharimisha. Msiue nafsi ambayo kwamba ameiharamisha Allah isipokuwa kwa haki. Kwa hiyo katika Uislamu haturuhusi kuua mtu bila ya sababu, kinyume na vipote. Miongoni mwa vipote vinajinasibisha katika Uislamu kama Khawarij, wakahalalisha damu za Uislamu, wakasema katika adilla zao ama katika misingi yao wanasema inil hukmu illa lillah, hakuna hukumu isipokuwa ni ya Allah, yani ni kitabu kihukumu, lakini si mwanadamu. Akihukumu mwanadamu basi yuko haiko sawa, bali ni kitabu cha Allah. Nasema waikawa hawa wanaenda kuhalalisha damu za Waislamu kwa katika njia ambayo kwamba ni ya sawa, njia ambayo kwamba haitofarikiana, njia ambayo kwamba ni ya Waislamu. Asema usiue nafsi isipokuwa kwa haki. Dhalikum wasakum bihi la'allakum taqilun. Katika mambo haya tumekuhusieni ili mpate mazingatio katika mambo haya yaliyotajwa. Vile vile Allah anaendelea kutaja katika mambo ambayo kwamba katika njia ambayo kwamba ya Uislamu, njia ambayo kwamba iliyonyooka, wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan, msikaribie mali za yatima isipokuwa kwa njia ambayo kwamba iliyokuwa nzuri, hatta yablugha ashudda, mpaka wafikie kubaleghe. Mambo kama haya katika mujtama yanafanyika. Mayatima ni wenye kudhulumiwa, mali zao zinaliwa pasi na haki. Kwa mambo haya ama njia kama hii, Uislamu kwenda kuelezea jambo kama hili. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika kumwadhimisha ndio akataja aya hii akasema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Ndugu katika imani, katika kikao cha kwanza nilizungumzia kuhusu KUMUADHIMISHA Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wajibu kwetu sisi KUMUADHIMISHA Allah subhanahu wa ta'ala katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kuntu khalfa an-nabi sallallahu alayhi wasallam yawman. Kutoka kwa Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye na baba yake, qal, amesema kuntu khalfa an-nabi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ghulam, ewe kijana. Alikuwa Ibn Abbas hapa radiyallahu Abbas radiyallahu an, hapa alikuwa ni kijana wa miaka 10.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kumwambia, inni uallimuka kalimatin, hakika mimi nitakufunza wewe maneno. Yani kama kwamba anamwambia zingatia katika haya mambo ambayo kwamba mimi nitakwambia. Ni maneno gani ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ibn Abbas? Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah naye atakuhifadhi. Ihfadhillah ni kufata maamrisho ya Allah na kukatazika katika mambo ambayo kwamba aliyokuamrisha wewe Ibn Abbas. Yahfadhuk, Allah atakuhifadhi na shari za dunia na akhera. Haya ndio makusudio ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno mafupi, lakini maneno ambayo kwamba yamebeba ujumbe mzito ndani yake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ihfadhillaha yahfadhuk. Na hapa kuna faida ya kwamba aljazau min jinsi al-amal, ukimhifadhi Allah naye atakuhifadhi. Ukifanya mazuri naye Allah atakulipa mazuri. Ukifanya mabaya utalipwa mabaya uliyoyafanya. Hata katika maisha ya kidunia, ukifanya mazuri utalipwa mazuri, ukifanya mabaya utalipwa mabaya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha kijana huyu mdogo. Inatupasa sisi, mimi na wewe, usimuone mtoto ni mdogo ana miaka 10 ukasema mimi namwacha mpaka afikie miaka 15. Akifikia umri huo hutomweza tena, bali pale pale ambapo ni mdogo unaanza kumfundisha tauhid, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea, ihfadhillaha tajiduhu tujahak, muhifadhi Allah utampata mbele yako. Kimuhifadhi Allah utampata mbele yako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha kijana huyu mdogo pinde anapotaka jambo lolote lile katika mambo ya kidunia ama mambo ya kiakhera, basi amuombe Allah. Pale Mtume aliposema idha sa'alta fas'alillah, utakapomuomba, unapotaka jambo lolote basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume hakuachia hapo, anaendelea kumuhusia kijana huyu mdogo. Hebu angalia haya maneno na maana yake ya ndani. Na huu ni mtoto mdogo ambaye anaambiwa maneno haya machache lakini maana nzito, kuonyesha hata yule msikilizaji alikuwa amelelewa katika mazingira ambayo kwamba ya kielimu. Anaambiwa maneno machache lakini maneno yale anayaelewa, kinyume na sisi. Mtu anaambiwa maneno mengi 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 lakini habadiliki. Ukienda ukirudi yuko vile vile. Ni kuwa ufahamu kwa mdogo katika elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia wa idha sta'anta fasta'in billah, unapotaka msaada taka msaada kwa Allah. Taka msaada, taka msaada kwa Allah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno haya, wa'lam, tambua, fahamu, zinduka, anna al-umma, hakika umma, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, law wakusanyike ili wakunufaishe kwa kitu, lam yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allahu lak, hawatokunufaisha kwa kitu chochote isipokuwa lile ambalo kwamba Allah amekuandikia. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha kijana huyu mdogo katika maisha ambayo kwamba sisi tuko nayo, katika mambo ambayo kwamba tunayoyafanya, watu wakaenda kukata tamaa na maisha. Pengine alikuwa anafanya jambo fulani hakuweza kufaulu, pengine ni mwanafunzi ama ni mfanya biashara, hakufaulu, ikawa akaleta visingizio vingi, mimi sijui nilikuwa hivi, mimi sijui nilirogwa, mimi sijui nilifanywa hivi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha kijana huyu mdogo, lau watu wote wakusanyike ili wakunufaishe kwa jambo lolote, basi hautonufaika isipokuwa katika lile jambo ambalo kwamba Allah ameshakuandikia tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema Wa in ijtama'u ala an yadhuruka bishay'in, wa in ijtama'u ala an yadhurruka bishay'in, law watu wakusanyike ili wakudhuru, wakufanyie ubaya, wakufanyie uovu, lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk, hawatokudhuru isipokuwa lile ambalo kwamba Allah alilokuandikia wewe. Rufi'atil aqlam, kalamu zimeinuliwa, wajaffatu suhuf, na wino umekauka. Kwa hiyo huu ndio Uislamu ambao kwamba atakana Muislamu amwadhimishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, amtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Allah alivyosema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أقم الصلاة.